Habari ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kanyankole TV. Leo nimekusogezea staili za kutombana za mwaka 2021. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutega masikio yako na umakini wako ili uweze kufahamu ni staili gani ambazo zimetoka ambazo ni mpya za mwaka 2021. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hizo ni staili ambazo ukizifanya basi mwenza wako ataweza kufurahia zaidi na kuweza kuhisi anapata raha zaidi kutokana na jinsi ambavyo ni staili ambazo zimefanywa utafiti na wazungu na pia ni staili ambazo zimetoka hivi karibuni. Lakini kama utahitaji kuzipata kwa video za staili, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe kwenda namba 0713728736 utaweza kutupatia hizo staili kwa njia ya WhatsApp ili uweze kujifunza zaidi. Na pia kama utahitaji ushauri, basi utaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Na kama hujabonyeza neno subscribe katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe uweze kuipatia mambo mbalimbali ambayo yanahusu katika swala la kufanya tendo la ndoa. Turudi katika mada yetu ya staili za tano za kutombana za mwaka 2021. Ni staili ambazo ni muhimu kwa kila mmoja ambaye yupo katika mahusiano au ambaye yupo katika ndoa aweze kuzifahamu kutokana na jinsi ambavyo kuna haja au kuna umuhimu wa kuweza kufahamu. Staili ya kwanza inaitwa staili ya kubania uume ndani kwenye uke wa mwanamke. Hii ni staili ambayo hususan inahusu wanawake. Ni staili ambayo mwanaume anapoingiza uume katika uke wake wewe mwanamke, kuna haja ya kuweza kubana uume katika uke wako. Kwa hiyo hali hiyo ni staili ambayo itaweza kumfanya mumeo na wewe pia mwanamke uweze kupata joto lingi au joto jingi wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni staili ambayo kila mmoja ataweza kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi kutokana na jinsi ambavyo ni staili ambayo itaweza kumfanya kwa kila mmoja aweze kupata hisia zaidi na zaidi. Kwa hiyo kuna haja ya wewe mwanamke kuweza kubana uume katika uke wa mwana, yaani katika uume au katika uume wa mumeo. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kubana uume ili mwanaume aweze kupagawa zaidi. Kwa hiyo ni staili ya kwanza ambayo ni staili muhimu sana kuweza kuifanya au kuitumia wakati unapokuwa unashiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Na pia staili nyingine ya pili ambayo ni ya kutombana ili mwanaume aweze kupata raha zaidi na wewe mwanamke uweze kupata raha zaidi ni staili ya kupekechana katika uke na uume. Hii staili ya kupekechana katika uke na uume ni staili ambayo wewe mwanamke au wewe mwanaume, hususan mwanamke anapokalia uume, unahakikisha unakuwa unachezea makalio yako. Kwa hiyo ni staili ambayo itafanya kila mmoja aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna haja ya kuweza kuifahamu hii staili ili kila mmoja aweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni staili ambayo ni muhimu sana kuweza kuifanya ili nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi na kuweza kupagawa zaidi kutokana na jinsi ambavyo mtakuwa mnasisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kuweza kuifanya wakati unapokuwa unashiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Ni staili ambayo imetoka 2021. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba ni staili muhimu sana ya kuweza kuifanya ili muweze kupagawa zaidi wakati unapokuwa unashiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Na pia staili ya tatu ambayo ni muhimu sana ni staili ya kuzamisha uume wote pasipo kuchomoa huku unazungusha kiuno. Hii wewe mwanaume, wewe unavyoingiza uume katika uke wa mwanamke, hakikisha unazamisha wote uume alafu unakuwa unazungusha kiuno. Ni staili ya tatu ambayo imetoka 2021. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba ni staili ambayo ina raha zaidi kuweza kuifanya, kila mmoja anaweza kuwa anapata raha zaidi kutokana na jinsi ambavyo ni staili ambayo inaleta hisia zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna haja ya kuweza kufanya hivyo au kuna haja ya kuweza kutumia hiyo staili ili kila mmoja aweze kupagawa zaidi na kuweza kupata hisia zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna umuhimu sana wa kuweza kufanya hii staili, kwa sababu ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kuweza kuifanya. Na pia staili nyingine ni staili ya kukatikia kwa ndani zaidi. Uume unapokuwa katika uke wako wewe mwanamke, hakikisha unakuwa unakatika kwa kutumia uke wako. Sio unazungusha kiuno, hapana, unakatika kwa kutumia uke wako. Hiyo itamfanya mwanaume kuweza kupagawa zaidi, na pia ni staili mojawapo ya 2021. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba hii ni staili nzuri sana ya kuweza kuitumia.
Ili nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi. Na pia ni staili ambayo imegundulika 2021 na inaleta raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kufahamu au kuna haja ya kuweza kuitumia hiyo staili ili kila mmoja aweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Na staili nyingine ambayo ni muhimu sana ni kupekecha shahawa zote kuzimimina katika uke wako wewe mwanamke. Kwa hiyo ni staili ambayo pia hii ni staili muhimu sana kuweza kuifanya ili kwa pamoja muweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba hii ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kuweza kuifanya ili kila mmoja aweze kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna haja ya kuweza kufahamu hizi staili ambazo nimezitaja za mwaka 2021 ili kila mtu aweze kupata raha zaidi na zaidi na zaidi kutokana na jinsi ambavyo kuna raha yake ya kuweza kufanya tendo la ndoa huku ukifahamu staili za mwaka 2021, kwa sababu ni staili ambazo zimetoka hivi punde. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuzifahamu ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa uweze kuzifanya na mwenza wako aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba kuna haja ya kuweza kutumia hizi staili ambazo nimezitaja. Na pia nikukumbushe kwamba kama hujajisajili katika chaneli ya Kanyankole TV, basi ni vyema zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu yako ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa kupitia chaneli yetu ya Kanyankole TV. Ni channel ambayo imelenga kuweza kukufundisha mambo ya mahusiano ili uweze kujifunza zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba kuna haja ya kuweza kufahamu kwamba kuna wajibu wa kuweza kufahamu mambo muhimu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Lakini pia kama unahitaji ushauri zaidi pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano, basi ni vyema zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736 na utaweza kujipatia ushauri zaidi wa pamoja na video za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Dr. Mahaba. Asante.